Barabara imekuwa tatizo sana kwa sababu ukiangalia hii barabara sasa hivi mpaka sasa hivi imekuwa mbovu. Sasa sikiliza kitu kimoja. Kuanzia sasa kama tulivyokuwa tumeweka hadi kwamba huyu mtu kila siku atakuja atakatwa. Kila siku akifanya kazi anakatwa. Umeona? Tunahakikisha mpaka mwezi wa 12 kwa sababu tulikugea siku 30 ukaomba tena mpaka mwezi wa 8. Lakini bado mpaka sasa hivi mwezi wa 12 barabara haijaisha. Hii barabara imetengenezwa barabara ya vita. Hii reli. Lakini barabara kawaida, lakini nashangaa mpaka leo kazi imekuwa mbovu. Sasa wewe ndio mkandarasi.
Hapana, huyu ndo mkandarasi, na mimi nilitoa ushauri kwamba hii barabara inavyoenda mbona tofauti na maagizo ya mkuu. Kwa hiyo nikamwachia majukumu yote yeye.
Sasa kwa nini wewe ndio mkandarasi mwenyewe, si ndio?
Mimi ndio mkurugenzi.
Kumbe mkurugenzi, naongea na mkurugenzi mwenyewe kabisa. Yaani kumbe naongea na bosi mwenyewe kabisa. Bado unaendelea kufanya barabara imekuwa sasa imeshakuwa reli sasa. Imekuwa reli kwa sababu barabara haiishi. Kwa hiyo sikiliza kitu kimoja. Hapa sisi itaendelea kukatwa, utaendelea kukatwa mpaka pale utakapomaliza. Hata kama ikifika siku tarehe 30 mwezi wa 12 usipokamilisha tutakufukuza kazi na kila siku utaendelea kukatwa. Kama jinsi ilivyo, lazima akatwe. Na ukienda ujinga tunakufukuza kazi na vile vile utaendelea kukatwa kwa ulipo. Sasa sikiliza. Huyu mtu mwache azimie. Ila akiamka naomba mmwambie kwamba sawa afanye kazi na mpaka siku 30 kila siku ataendelea kukatwa. Na hata akifukuzwa kazi kama hajamaliza kazi, barabara haijaisha, ataendelea kukatwa.